Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe, lakini kabla hujaendelea na kukumbusha kusubscribe ili kupata taarifa zaidi. Aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu CCM ambaye kwa sasa ni mjumbe wa NEC, Jerry William Slaa amepata kura 206 huku mtiania mwenzake aliyemfuatia kwa karibu Robert Masegese akipata kura 118 kwa kupitwa kura 88. Katika zoezi hilo, jumla ya watiania 147 walishiriki zoezi hilo lililoanza mapema leo majira ya saa 3 asubuhi na kwenda hadi usiku huu. Jerry Slaa ambaye aliwahi kuwa diwani wa kata ya Gongo la Mboto na pia meya wa Ilala alitoa shukrani zake kwa kura alizozipata. Pia Jerry aliwahi kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo hilo la Ukonga 2015. Mwaka 2005 alianza kuwa diwani katika kata ya Ukonga na baadaye 2010 aligombea udiwani katika kata ya Gongo la Mboto na wakati huo huo aliweza kuwa meya wa Ilala. Jerry alisema mwaka 2015 aliamua kugombea ubunge ili kuleta maendeleo zaidi katika jimbo la Ukonga. Hata hivyo hakufanikiwa kupita na kutokukata tamaa, na mwaka 2020 ameamua kurejea tena kutimiza adhima yake hiyo. Zoezi hilo lilisimamiwa na katibu wa CCM wilaya ya Ilala Idi Mkowa, ambapo alisema zaidi ya wajumbe walioshiriki kupiga kura walikuwa zaidi ya 600. Kura 552 zilipigwa huku kura moja ikiharibika na kufanya kura halali kuwa 651, alisema Mkowa, ambapo pia alimtaja Jerry Slaa kupata kura 206. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Diana Moshi.